Basi ndivyo hivyo, tunaanza na tunauanzia mchezo ambao Manchester United wanacheza dhidi ya Tottenham Hotspur. Jeff, Spurs ukizungumza ni timu ambayo ina homa ya vipindi, mechi inafungwa, mechi inashinda. Walifunga Manchester City, wakafungwa na Burnley, wakampiga 5 Everton. Dhidi ya Manchester United, homa yao itarejea ama itapanda?
Yeah, Spurs ni timu inconsistent kama unavyosema, na zaidi ni kwamba wanakutana na timu nyingine ambayo pia ni inconsistent, lakini tofauti ni kwamba United wamekuwa consistent kwenye aspect moja kwamba hawajakuwa wanapoteza mechi kwa frequency ya ambayo Spurs wanapoteza nayo. As a matter of fact, ukizingatia mchezo mmoja peke yake ambao ni dhidi ya Man City, unaweza usipate the right picture ya impact ambayo labda kocha Ralf amekuwa nayo vis-a-vis impact ambayo Antonio Conte amekuwa nayo as a coach at Spurs. Kwa hivyo ni mechi ambayo ina potential ya kuwa very open, kwa maana kwamba of course kwa the kind of mistakes backline ya United, that's defenders plus David De Gea, wanafanya, Spurs ikiwa na watu kama Harry Kane na Son, obviously chances zitakuwepo. And the same thing kwa upande wa Spurs pia kwamba defense line yao inafanya mistakes za kutosha. Goalkeeper wao Hugo Lloris hana tofauti na goalkeeper David De Gea. Wote they are not sweepers, hawana zile attributes za modern goalkeeping. Kwa hivyo hiyo yenyewe ina expose defense line zao kufanya mistake wanapokuwa wanajaribu kucover ile deficit ya goalkeeper. Lakini pia wao wenyewe wanafanya mistakes. Kwa hivyo ni kwa mtu anayetaka kubet labda ni mechi ambayo itakuwa na magoli mengi, GG inaweza ikawa bet sahihi. Pia over 2, over 2.5, over 1.5 inaweza ikawa bet sahihi. Kama unataka kwenda na timu moja, double chance kwa Man United inaweza ikawa ni bet sahihi zaidi.
Pia kuna hiki ambacho kinazungumzwa Jeff, na natumai umemaliza kila kitu na umewapa watu aina ya kubeti, lakini kuna taarifa ambayo imeibuka ikawa gumzo kuhusiana na nafasi ya Cristiano Ronaldo kwenye kikosi cha Manchester United. Wengi wanasema Ralf alimwacha Ronaldo kimbinu. Manchester United jinsi ilivyo, kuna hiki ambacho kinazungumzwa kinaonekana kwamba United, nani Ronaldo ana nani United anainyima nafasi labda ya Ralf kuwa na uhuru zaidi wa kimbinu dhidi ya timu nyingi ambazo wanacheza nazo kwa msimu huu.
Unajua when it comes to Man United na Cristiano Ronaldo, kuna and what is reported kwenye vyombo vya habari, kuna vitu ambavyo watu wanapaswa kuelewa kwamba Man United ni timu ambayo inaaminika kwamba ina mashabiki wengi kuliko timu zote duniani. Kwa hivyo and obviously mashabiki wao wako wanaaminika kwamba pia ndio the most active kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo any rumor, whether ni ya ukweli au si ya ukweli, kuhusu Man United mtandaoni ina faida kwa mtu ambaye ameitengeneza kwa sababu itapata attention kubwa. Kwa hivyo this means kwamba hatupaswi kuamini sana vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kuhusu Man United. That's one. Lakini pili, tukimzungumzia Cristiano pia naye, when you talk as of Man United kama taasisi au kama timu yenye fan base kubwa, that also applies to Cristiano Ronaldo kwamba he's the only athlete ambaye ana fan base yake binafsi kubwa. Kwa hivyo obviously vyombo vya habari vinatambua hilo na they'll try to take advantage of hilo kwamba kila kitakachozungumzwa kuhusu Cristiano kita generate debate, kwa sababu kuna wapinzani wa Cristiano Ronaldo who support wachezaji wengine ambao ni rivals wa Ronaldo, na of course interest itakuwepo. Kwa hivyo na kitu kingine ambacho watu wanapaswa kuelewa ni kwamba issue ya mchezaji kuambiwa kwamba hatakuwepo kwenye timu akareact vibaya na kusema kwamba hatotaka kuwa sehemu ya kikosi ni issue ya kawaida. It happens kwenye karibu kila timu. Why is it so interesting here? Ni kwa sababu it's Man United involved, it's Cristiano Ronaldo involved. Hata Edinson Cavani pia amekuwa unavailable kwa mechi nyingi tu, lakini si watu wengi wamekuwa wakifanya a big deal kama ambavyo imefanywa kwa Man United. Kwa hivyo nafasi ya Ronaldo United as one of the most important players itabaki kuwa ile ile.
I'm sure United haina mpango wa kumuuza kwa sababu by the way si timu nyingi zinaweza kuaccommodate mshahara wake, si timu nyingi zinaweza kuja na transfer fee kwa ajili yake. Lakini pia si timu nyingi zinaweza kumpa Ronaldo mazingira ya yeye kuwa Ronaldo at this moment akiwa na umri wa miaka 37 kama Man United. Kwa hivyo maybe msimu huu it doesn't seem to work kwa sababu ambazo ziko nje ya Ronaldo, kwa sababu by the way kama United ingekuwa inashinda mechi nyingine tusingekuwa tunazungumzia nafasi ya Ronaldo. Kwa hivyo and still bado Ronaldo ndo top scorer wa United. Mchezaji anayemfuatia Ronaldo kwenye mashindano yote anazidiwa na Ronaldo kwa magoli 8. What does that tell you? It tells you kwamba Ronaldo anafanya kazi yake, wengine hawafanyi kazi yao. So if the rest were doing their job, tusingekuwa tunajadiliana kuhusu Ronaldo. Kwa hivyo mimi sioni kama ni issue sana kwa yeye kutokuwa kwenye mechi. It happens kwa wachezaji wengi and maisha yataendelea tu.
Option Jeff ametoa mbili kama si tatu. Ukitaka kuweka mkeka wako kwenye zaidi ya machaguo 700, basi kati ya machaguo yako basi machaguo mawili uyaeke. Uweke timu zote zifungane kwa maana GG, au iweke over ile 2.5 au magoli matatu kwa maana ya mawili kuendelea ama 1. Yes, tumerudi tena na sasa kama nilivyokuambia inaihusu Manchester United, na sasa ni katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya katika michezo ya mkondo wa pili ama michezo ya hatua ya marejeano. Bwana Pweza, Jeff kamaliza, mimi naanza kwako.
Naam.
Man United imekuwa si timu ambayo kwenye misimu kadhaa ukisema Manchester United anacheza na Watford, Newcastle ama timu nyingine, kuna timu ilikuwa unazipa matokeo dhidi ya Manchester United. Msimu huu Man U anafungwa na timu kubwa, anafungwa na timu ndogo. Tatizo liko wapi?
Ya, shida kuna kitu wanasema kuna tofauti kubwa kati ya mwandishi na mwandiko. Kwa hiyo yani mwandishi anaweza kawa smart ila na mwandiko mbaya. Unaweza kukuta mtu smart ila mwandiko wake ni wa ovyo. Ila inawezekana mtu akawa na mwandiko mzuri ila mwandishi ni mtu wa ovyo. Kwa hiyo hiyo yote inaweza ikatokea. Kinachopitia Manchester United, mimi naamini plan ya mwalimu ukiangalia kwenye makaratasi na anachokiwaza yeye, unaona kabisa kichwani anaandika vizuri, ila anapokuja kushia chini ndio inakuwa sio smart. Kwa sababu gani? Ukiangalia, ukirejea mechi ya Man City, alijua Pep ili umzidi unatakiwa ushike viungo wake wasicheze. Akalazimika kucheza na viungo wengi ili aweze kuziba mikimbio ya Man City. Na kwa kucheza counter attack na ukiwa na viungo wengi inakuwa ni ngumu. Ukiwa na viungo wengi unatakiwa na ucheze mpira, ndio maana yake, ndio maana halisi. Sababu huwezi ukawa na mtu kama Paul Pogba, Bruno Fernandes, una Scott, una Fred, alafu ukasema upige long ball, maana yake kule waliokuwa mbele wale wawili ndio wanatakiwa wakimbie. Hao wengine kukimbia kwao hawana kasi sana. Kwa hiyo haitakiwa tu wacheze na acheze kwa discipline na waheshimu plani aliyokuwa nayo. Alikuwa na plani nzuri, ila alivyoenda kuipresent kwa wachezaji na wachezaji walivyo apply, mimi sikuona kama ni kitu sahihi sana, kwa sababu unapocheza na viungo wanne wa kariba ile, alafu unabaki na two sitting midfield chini, unaanza kujikaba wewe mwenyewe, unaanza kuwaziba hao kupiga channel, kwa sababu watakuwa wanapiga mipira pembeni, afu hao watu wa pembeni hawezi tena kurudisha ndani, itakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo Ralf unaona kabisa na plani ya mchezo na anavyoingia, unaamini kuna kitu atakifanya, na hata watu wengi wanasema ile first half, wanasema Manchester kama ingecheza vile ilikuwa inaweza ikafanya kitu, kwa sababu alikubali kucheza na alikuwa na plani nzuri. Ila alivyobadilika ndio iko walimu sasa wa timu za kawaida washasoma Manchester United kwamba wachezaji wake wanatumikia kitu ambacho hawawezi kukitumikia. Kwa hiyo ni kustadi tu. Kipindi kile kuna 4-2-2-2-2-2, watu waliopti kupita katikati kwa sababu waliona huu mfumo haujazoeleka Uingereza na mnacheza katikati, ila mkiwa overload katikati hawana cha kufanya. Ameswitch kwenye mfumo, ila ana switch, anakuja na plani nzuri, ila anachoenda kuapply ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo ni rahisi kusomeka, yani inamaanisha timu Manchester ikiwa inacheza ni rahisi kuisoma. Ujue timu nyingi zinacheza kuna strengths ya timu. Yaani unaweza ukasema Chelsea midfield yao kutokea chini, yani Jorginho, Ngolo na mabeki wao ndio strengths ya timu. Ikienda kushambulia watafunga sana mabeki, wata attack. Ila Manchester United kwa kweli ni ngumu kujua Manchester ina ubora eneo gani, katikati ya uwanja, kwa defense line au sehemu ya kushambulia. Unaona bado mwalimu ameshinda kuiunganisha timu katika style hiyo, na ikiwa timu katika style hiyo kulaumiwa ni mwalimu. Huwezi ukalaumu wachezaji timu haichezi kila eneo. Yaani maana yake wachezaji wote wana shida. Kwa hiyo inawezekana anachora mchoro mzuri, anawaza kitu kizuri. Je, una wachezaji wa kupokea kitu kizuri ulichokuwa nacho? Unawaambukiza vipi? Unajua the way alivyopokelewa legendary, mtu anayeheshimika. Kwa hiyo labda alienda na hizo Kwamba mimi ni Ralf Rangnick, nimepita sehemu fulani, nimetengeneza kitu fulani, kuna walimu nimewatengeneza, labda kumtengeneza Klopp, kumtengeneza Tuchel, labda wachezaji watanipokea hivyo. Ila wachezaji wa Kiingereza obvious wana Uingereza wao. Zisikiza kelele, watu wanasema kwamba wapo wachezaji wa Kiingereza wana Nevo walisema nyinyi wachezaji wa Kiingereza mnaowaambia, mnaoyasema kwa waandishi wa habari yanatoka nje. Kwa hiyo maana yake Waingereza wana shida kidogo kukubali kitu kirahisi. Kwa hiyo anatakiwa aishi nao anavyotakiwa, ache ule mwandiko sahihi, anaweza akapata matokeo, kwa sababu squad ya Manchester United mimi naamini ni moja kati ya squad, yani mtu mmoja mmoja, moja kati ya squad bora kabisa ndani ya EPL. Kwa hiyo kama ataamua kucheza na nguvu aliyokuwa nayo, anaweza akapata kitu, ila kwa mechi anaenda kukutana na Conte, unamuona Conte kwenye mechi kubwa anabadilika kabisa, ni wa tofauti, Spurs inakimbia, kuna kitu nakitaka. Na achoona mimi kwa Manchester United na Spurs, mimi naamua kuisimamisha, yani sio double chance kwa yoyote, yani naamini inasimama game, yani game sare kabisa, beni sare inanyoka ila ni sare kwangu mimi naiona, kwa sababu yani sioni kwa timu zote mbili, kwa sababu naona Spurs wanaruhusu sana magoli, United vile vile.
Yani sare. Yani ile sare iwe 1-1, 0-0 ni sare. Hamna option nyingine yoyote.
Naona hawa wakiamua siku wameamka vizuri, wanashambulia, wanakufunga, yani wanafanana kwenye vitu vingi sana. Tofauti yao kubwa tu ni hamasa ya walimu. Conte kuna kitu anaweza akakiingiza zaidi kumzidi Ralf. Kwa hiyo Spurs anafaidika sana, ila sitaki kumpa double chance, naamini game inaenda kusimama.
Pweza kamaliza hivyo game, yeye kamaliza sare. Kwa option hiyo unaweza hapo umeisikiliza vizuri, ichukue sare. Lakini mimi pia mimi bwana naenda na GG, wanafungana.
Ni swala jema.
Wanafungana.
Akosi mtu apatoki patu.
Atoke patupo. Sawa, mbali na mchezo huo, usiku wa Ulaya, michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, mchezo wa hatua ya mkondo wa pili, tayari hii hapa imefika. Manchester United katika dimba la Old Trafford wanakipiga dhidi ya Atletico de Madrid. Game ya kwanza Pweza, tuanze kwako, ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mchezo wa hatua ya pili.
Ni Master Simeone kwenye michezo ya aina hii. Akianzaga mchezo nyumbani kumaliza game away ni swala la kawaida sana. Mara ya kwanza alikuwa anabebwa sana na magoli ya ugenini ambalo sasa hivi alipo ashaimtoa Bayern kwenye style hiyo, anatoka vizuri, Wanda anaenda kule Bayern watu wanasema anapita akatoka. Kwa Liverpool watu wakasema Liverpool, Anfield, mpaka wachezaji walikuwa na confidence kama mchezaji kama Robertson anasema wameshangilia sana, tunaenda kuwatoa Anfield. Anfield Morata anafanya kitu, Liverpool chali. Kwa hiyo Simeone kwenye michezo hiyo ni master, ila shida timu yake ina struggle sana. Sehemu pekee ambayo United inaweza kuwazuia Atletico wasifanye kitu ni kuone upande wa kulia wa Atletico, ambao upande una Rodri pamoja na yani Kifereira Carrasco. Ule ndio upande hatari wa Atletico. Upande wa kushoto kwa maana yake wameswitch. Shida anaoipata huo upande utakuwa upande wa kulia wa Manchester United ambao kwa sasa namuona Wan-Bissaka. Yaani ujue Wan-Bissaka anasifiwa ni defender mzuri, anafanya tackle, ila mimi naamini kukaba ni zaidi ya kukaba mtu, kukaba ni operation, unacheza vipi. Naamini kama Manchester itaamua kuopt kwenda na Diogo Dalot kwenye ule upande na Jadon Sancho, wanaweza wakawazidi nguvu watu wa Carrasco na mwenzie, kwa sababu wanaweza kuattack, wanaweza kupiga cross, wanaweza kuingia ndani, wanaweza wakapata kitu. Ukiweza kuzuia ule upande, Barcelona alionyesha hilo, alizuia tu ule upande akampiga Atletico 4. Kwa hiyo Man U kama wata opt kwenda kushambulia kwenye hiyo game, naamini Man United anaweza akapita kwenye mchezo. Sio kwamba anashinda Manchester United.
Fedha Meridian anashinda. Uhakika.
Uhakika yani.
Aya, Pweza kamaliza hivyo, Manchester United anashinda. Jeff, mchezo tunauonaje?
Of course ni mechi ngumu kwa sababu Atletico ni moja kati ya timu ambazo kwenye tournament kama Champions League huwa wanakuwa formidable tofauti na timu zingine, lakini there was a reason why hawakushinda mechi kwenye uwanja wao wa nyumbani even though they looked superior kwenye siku husika. Kwa hiyo I believe away wanaweza wakawa vulnerable zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambayo slightly imeegemea upande wa Man United by around 60% to 40%, na kama United wakifanya all the right things wanaweza wakashinda hii mechi na kuiondoa advantage kwa Atletico. Kwa hivyo kwa mtu anayebet, mimi ningemwambia abet double chance kwa upande wa Man United. Kwenye magoli mengi I'm not so sure kwa sababu Atletico si timu ambayo inakuguarantee magoli mengi even though wana watu kama Griezmann na Suarez na nani Joao Felix, Kuwatumia wote away inamaanisha kwamba Diego Simeone atakuwa less defensive, kitu ambacho kitakuwa kinaifanya Man United kuwa na nafasi zaidi. Kwa hiyo mimi I'll stick na prediction yangu ya kuipa Man United double chance.
Jeff yeye amemaliza hivyo. Pweza amesema Man United inapata matokeo. Pia Jeff naye amesema anaipa double chance Manchester United, kwa maana anaipa nafasi kubwa kuweza kupata matokeo, lakini kwenye mabao bado mabao yeye hayaoni. Mimi mechi hii Pweza na Jeff, bwana Manchester ana msimu mbaya. Mimi namuua.
Wanafanana lakini.
Mimi namuua Manchester.